Kulijenga kanisa. Kina mama, hongera WAWATA, hongera wanawake Katoliki Tanzania, oye kwa kujitoa katika kulijenga kanisa. Kina mama, hongera WAWATA, hongera. Ni nani kama mama? Hakuna, hakika hakuna aliye sawa. Hakuna kama mama, hakuna kina mama ni chachu ya kukuza imani. Kina mama ni chombo cha kuleta umoja. Kina mama, hongera WAWATA, hongera kina mama ni chachu ya kukuza imani. Kina mama ni chombo cha kuleta umoja. Kina mama, hongera WAWATA, hongera.
Mwani huo ni mwani. Huu umeanikwa huu. Ndio Umeungwa vizuri, kwa hiyo tayari kwa matumizi. Na hii ni karafuu, nadhani tunaijua ya kule kule na mambo yetu kama haya. Hii ni karafuu na hili ni dagaa. Nadhani dagaa la maji chumvi. Sisi kwetu uchumi wa bluu ni zaidi. Kwa hiyo tuna dagaa hili la maji chumvi limetoka Zanzibar, na tuna kungumanga, mambo ya kina mama haya. Wanawake wa Zanzibar ndio tunajijua mambo yetu. Kwa hiyo karibu sana.
Asante. Hapa ni jimbo la Tabora mama, na Tabora ni asali. Ehe, kwa hiyo zao letu kwa ajili ya afya zaidi. Ndiyo mama. Hii mboga ya majani sasa na nani mtole inaitwa. Ehe. Na tuna tunda hili, tunda poli. Ukila tunda hili Mheshimiwa Rais, sasa umekula na matunda 10. Hili tunda lina vitamini sana. Tonga. Ehe. Amina. Ni zao Tabora hili mama. Karibu Tabora mheshimiwa. Asante.
Hapa jimbo la Morogoro tunajishughulisha na usindikaji wa mazao, uongezaji wa thamani. Tunaunga mbegu za maboga, linki, tuna tangawizi, tunaunga mchanganyiko kama unavyoona hapa mbele. Karibu sana mheshimiwa.
Mama. Karibu Mheshimiwa Rais, hapa ni jimbo la Moshi. Tunajihusisha na kutengeneza spice, viungo vya chai na viungo vya chakula pamoja na pilipili, rosemary na unga wa stafeli. Karibu Mheshimiwa, karibu. Ndiyo Mheshimiwa. Ndiyo Mheshimiwa. Asante.
Karibu Mama Rais. Hapa ni jimbo la Arusha, tunahusika na ufugaji wa nyuki, nyuki wakubwa na nyuki wadogo. Nyuki wadogo huwa inatumika kwa ajili ya dawa na nyuki wakubwa katika mwili huongeza madini. Na pia kwenye jimbo la Arusha tuna mradi wa Silki, ambayo ni Silki ni kikundi ambacho ni cha kuweka akiba na kukopa, ambacho kinatusaidia vijana na kinasaidia pia.
Salamu, sisi pia ni jimbo Moshi pamoja na ujasiriamali mama jamii. Asante. Hapa tunao huwa tunaita matendo ya huruma. Matendo ya huruma haya huwa tunaenda vijijini kwa ajili ya kuwatembelea wenzetu watu ambao wana mahitaji maalum. Ukija kuona
Hakuna, hakika hakuna aliye sawa, hakuna kama mama, hakuna wanawake Katoliki Tanzania, oye kwa kujitoa katika kulijenga kanisa. Kina mama, hongera WAWATA, hongera wanawake Katoliki Tanzania, oye kwa kujitoa katika kulijenga kanisa. Kina mama, hongera WAWATA, hongera.
wala Jinsia wote, wanaume kwa wanawake. Karibu sana jimbo.
Nzuri. Hiki chombo cha mshumaa ambapo tunatengenezea mishumaa mbalimbali, na hivi ndio vifaa tunavyotengenezea. Kwa hiyo hii hapa ndio moto yenyewe ya kutengenezea mshumaa. Hii ni nta ambayo bado haijasafishwa, hii imesafishwa. Hapa unaweka unamba tunatengeneza kwa ajili ya kanisa matumizi. Ndio.
Tumsifu Kristo. Tunatoka jimbo kuu Arusha, ni WAWATA Tanzania. Zindua kampuni ya fursa. Kwa hiyo tunatengeneza utalii, tunatengeneza viatu, tunatengeneza mavazi kwa ajili ya swala zima la Royal Tour. Tuna hereni, tuna mapambo mbalimbali, na soko liko vizuri. Lakini pia hapa mama, kule wanapokuja watalii, tumeandaa hapa full package ya ndani ya mahoteli kuanzia kwa wapishi hadi mapambo. Tunatumia nyuzi package. Hii ni gloves kutolea kwa ajili ya kuepulia sufuria, lakini tuna apron kwa ajili ya mpishi, lakini kuna tray hapa. Hapa tumeandaa kwa ajili ya kuweka jiko, uma na visu. Lakini pia bali tuna table mats, napkin, lakini kabisa tunamaliza kwa mabegi. Kwa hiyo haya mabegi ni salama kabisa kwa ajili ya mtalii, lakini na majumbani pia. Karibu sana mama.
Karibu Dar es Salaam, tunajihusisha na shughuli za ujasiriamali. Asante.
Karibu mama, karibu sana. Hapa pia ni jimbo la Arusha. Tunajishughulisha pia kwa ajili ya miili yetu, kwa ajili ya kuamua pia mwanamke wa chini aweze kujikwamua uchumi. Na sabuni za aina mbalimbali. Hii hapa ni ya kipande kwa ajili ya matumizi ya kufua na inaingia kila mahali. Tuna hizi hapa. Hapana mama, bei ni ya kawaida. Tuna hii hapa kwa ajili ya kuondoa zile madoa madoa kwenye tiles. Kuna hii shampoo mama, hata unaweza ukatumia kwa kuoshea nywele zako, nzuri kabisa. Ndio, kuna karibu jimbo la Arusha, karibu.
Asante, karibu sana mama. Hapa ni jimbo la Mbulu, tunafanya kazi za mikono kutengeneza kama hivi hapa kwa ajili ya matumizi ya ndani. Kuna table mats, kuna hivi vya kuweza kuweka vifaa mbalimbali kama unatumia kama tray, lakini pia tunazo dustbin ziko hapo mbele kidogo, pamoja na mikeka. Ndizo kazi wanazofanya wakina mama kwa ajili ya kujikwamua kiuchumi na kuweza kuhudumia. Ndiyo mama, asante. Karibu.
Asante, karibu Mheshimiwa Rais. Hapa ni mjasiriamali kutoka Dar es Salaam. Kama unavyoniona tuna vesi za maua na ni vijiti vya ice kama mlivyovizoea vya lambalamba, tumeviongezea thamani. Kama mnavyoona container hizi hapa mbali mbali kwa ajili ya maua. Kwa hiyo ni kazi ya mikono yetu, na vile vile mama, tunafundisha vikundi mbalimbali na wote mliopo hapa tuko tayari kuwafundisha watu wote Tanzania nzima, vijana na wanawake. Na vile vile unavyoniona hapa mama, ni mnufaika wa mikopo ya halmashauri.
Kutoka wilaya ya Kinondoni, kikundi cha Joy Women Group kutoka kata ya Bunju. Pamoja na yote, naomba nikupatie zawadi kutoka Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Hapa hivi kwa ajili ya kuwekea business card pe. Vile vile naomba utachukua hiki kikapu, kuna kitu kingine ndani kwa ajili ya kuwekea vitu vidogo vidogo, na kikapu hicho hapo kikubwa kwa ajili ya kuwekea vitu mbalimbali utakapokuwa umeenda sokoni. Ni zawadi kutoka Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Karibu mheshimiwa sana. Kikubwa tunafundisha, hatuuzi, tunafundisha wajasiriamali mbalimbali. Watu wengi wakitoka kazini, wakistaafu, anahangaika afanye nini, lakini kama mama au kama baba akikaa nyumbani hawezi kushindwa kutengeneza kitu kama hiki ambacho hiki leo tukifundisha wanatulipa, na vile vile tunaenda popote wanapotaka, tunakaa na ndio tumeweza kurudisha mkopo na vile vile kufikia wakina mama mbalimbali, kwa sababu wakistaafu wengine wanaona kwamba kila kitu kimeisha. Sasa mimi kama mjasiriamali ninaweza kumsapoti baba, si kama mama kama baba. Unajua mama wengine wanaogopwa kwamba ni mama wamekaa, lakini baba niko kwenye wanajua mama nitaingiza kitu fulani. Kwa hiyo mheshimiwa, tunaomba vikundi mbalimbali popote pale. Asante sana Mheshimiwa Rais, na zawadi zetu tunaomba usipokee.
Kwa kweli ni rafiki, kwa kweli rafiki kweli.
Haya, tusimame, tusimame. Mgeni rasmi Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan anaingia katika viwanja hivi. Kina mama, kina baba, piga kelele! Mama tayari ameshawasili katika viwanja hivi. WAWATA chipukizi, WAWATA chipukizi,
WAWATA chipukizi, peleka vitita.
WAWATA chipukizi, WAWATA chipukizi, tuanze wimbo wetu mara moja.
Kwa upendo wa Kristu tunamkaribisha Mheshimiwa Rais akae pamoja na viongozi wote. Tunaalikwa tukae, tuketi, tuketi. Tusikilizane, tusikilizane. Tunaomba tusikilizane.
Utulivu, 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 ratiba iweze kuendelea.
Tunaomba utulivu.
Tunaomba utulivu, ratiba iweze kuendelea.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, pamoja na viongozi wote wa serikali ulioambatana nao katika hafla hii, Mhashamu Askofu Mkuu Gervas Nyaisonga, Rais wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania na Askofu wa Jimbo Kuu Katoliki Mbeya, Mhashamu Askofu Flavian Kassala, Makamu wa Rais Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, waheshimiwa washamu maaskofu wakuu, washamu maaskofu, waheshimiwa mapadri pamoja na viongozi wa mashirika ya kitawa ya kiume na kike, viongozi wa WAKA pamoja na vyama vya kitume, waheshimiwa viongozi wa serikali, wageni waalikwa na taifa lote la Mungu. Miaka 50 ya WAWATA, umoja, mshikamano na uadilifu.
Upendo, mshikamano na uadilifu wa uumbaji.
Tupende kumkaribisha mgeni wetu rasmi Mama Samia Suluhu Hassan katika sherehe yetu ya WAWATA. Pasipo kuchukua muda mrefu, kama tulivyosema, ratiba yetu inaanza na makaribisho pamoja na utambulisho. Utambulisho wetu utakuwa ni wa aina mbili. Utambulisho wa kwanza unahusu washamu maaskofu pamoja na viongozi wengine wa kanisa Katoliki, na utambulisho wa pili utahusu viongozi wa serikali. Kwa sehemu ya kwanza nimkaribishe Padri Daniel Dule ambaye ni mwakilishi wa katibu mkuu. Karibu Baba Dule.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania Mhashamu Askofu Mkuu Gervas Nyaisonga, Mhashamu Askofu Flavian Kassala, Makamu wa Rais wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, Wahashamu maaskofu wakuu, maaskofu, viongozi wa serikali, viongozi wa dini, mwenyekiti wa WAWATA
Mwakilishi wa katibu mkuu. Karibu Baba Dule.
mliohudhuria katika sherehe za miaka 50 ya WAWATA. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Kwa upendo wa Kristo
Tutumikie na kuwajibika.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, maadhimisho haya ya miaka 50 ya WAWATA ambayo yamefikia kilele chake leo hii yamehudhuriwa na watu wa makundi mbalimbali. Mbele yako wapo wahashamu maaskofu, wapo wawakilishi wa WAWATA kutoka majimbo yote Katoliki Tanzania 34, pamoja na waamini na watu wote wenye mapenzi mema. Kwa nafasi hii basi, kwa niaba ya Katibu Mkuu wa Baraza, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Kwa upendo wa Kristo
Tutumikie na kuwajibika.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, maadhimisho haya ya miaka 50 ya WAWATA ambayo yamefikia kilele chake leo hii yamehudhuriwa na watu wa makundi mbalimbali. Mbele yako wapo wahashamu maaskofu, wapo wawakilishi wa WAWATA kutoka majimbo yote Katoliki Tanzania 34, pamoja na waamini na watu wote wenye mapenzi mema. Kwa nafasi hii basi, kwa niaba ya Katibu Mkuu wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, nipende kuwatambulisha kwako maaskofu walioshiriki maadhimisho haya. Kwanza kabisa, naomba nimtambulishe Askofu Mkuu Gervas Nyaisonga, Rais wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, ambaye pia ni askofu mkuu wa Jimbo Kuu la Mbeya. Napenda pia kumtambulisha Mhashamu Askofu Flavian Kassala, askofu wa Geita na makamu wa rais wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania. Mheshimiwa Rais, napenda nimtambulishe Askofu Mkuu Yuda Tadeo Ruwaichi Kinyaiya wa Jimbo Kuu la Dodoma. Namtambulisha Mhashamu Askofu Henry Mchamungu, askofu msaidizi wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam.
Nimtambulishe Mhashamu Askofu Stefano Musomba, askofu msaidizi wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Namtambulisha Mhashamu Askofu Lazarus Msimbe, askofu wa Jimbo la Morogoro. Namtambulisha Mhashamu Telesphor Mkude, askofu mstaafu wa Jimbo la Morogoro. Nimtambulishe Mhashamu Agustino Shao, askofu wa Jimbo la Zanzibar. Namtambulisha Askofu Joseph Mlola wa Jimbo la Kigoma. Nimtambulishe Askofu Ezebiu Nzigilwa wa Jimbo la Mpanda. Namtambulisha Mhashamu Askofu Christopher Ndizeye wa Jimbo la Kahama. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, huyo niliyemtaja punde, Mhashamu Christopher Ndizeye ni askofu mpya kabisa, leo ndio anatimiza wiki moja. Naomba tumshangilie sana. Napenda nimtambulishe Mhashamu Titus Mdoe wa Jimbo la Mtwara. Napenda kumtambulisha Mhashamu Askofu John Chrysostom Ndimbo, askofu wa Jimbo la Mbinga na msimamizi wa kitume wa Jimbo la Njombe. Nimtambulishe kwenu Mhashamu Askofu Liberatus Sangu wa Jimbo la Shinyanga. Namtambulisha Mhashamu Askofu Severini Niwemugizi wa Jimbo la Rulenge Ngara. Namtambulisha Mhashamu Methodi Kilaini, askofu msaidizi wa Jimbo la Bukoba. Namtambulisha kwenu Mhashamu Askofu Simon Masondole wa Jimbo la Bunda. Namtambulisha kwenu Mhashamu Askofu Rogati Kimario wa Jimbo la Same. Nimtambulishe kwenu Mhashamu Askofu Ludovick Minde wa Jimbo la Moshi. Namtambulisha Mhashamu Askofu Prosper Lyimo, askofu msaidizi wa Jimbo Kuu la Arusha. Namtambulisha Mhashamu Beatus Urassa wa Jimbo la Sumbawanga. Nimtambulishe kwenu Mhashamu Askofu Bernardini Mfumbusa wa Jimbo la Kondoa. Namtambulisha kwenu Mhashamu Edward Mapunda, askofu wa Jimbo la Singida na mwenyekiti wa idara ya utume wa walei Taifa. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wapo pia viongozi wa dini mbalimbali ambao wameungana nasi. Basi kwa umoja wao naomba wasimame watupungie mikono. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kama nilivyowahi kusema mwanzoni kwamba maadhimisho haya yamehudhuriwa na wawakilishi wa wanawake wa Katoliki Tanzania kutoka majimbo yote Tanzania bara na visiwani. Ningependa kwa haraka haraka nikutajie Makundi hayo nao wenyewe watakushangilia au watajibu hizo salamu kwa makofi na vigelegele ninapotaja maeneo yanayotoka wao. WAWATA nikiwataja mtasimama pamoja na mapadi walezi wenu au wakurugenzi wa utume wa walei walioungana nanyi kutoka majimbo mbalimbali. WAWATA na wawakilishi wote kutoka Jimbo Kuu la Dar es Salaam.
Allah.
WAWATA na wawakilishi wote kutoka jimbo la Morogoro. WAWATA na wawakilishi wote kutoka jimbo la Ifakara. WAWATA na wawakilishi kutoka jimbo la Tanga. WAWATA na wawakilishi kutoka jimbo la Mahenge. WAWATA na wawakilishi kutoka jimbo la Zanzibar. WAWATA na wawakilishi kutoka jimbo kuu la Tabora. WAWATA na wawakilishi kutoka jimbo la Kigoma. WAWATA na wawakilishi kutoka jimbo la Kahama. WAWATA na wawakilishi kutoka jimbo la Mpanda. Kutoka jimbo kuu la Songea. WAWATA na wawakilishi kutoka jimbo la Mtwara. Kutoka jimbo la Njombe. Kutoka jimbo la Mbinga. Kutoka jimbo la Lindi. Kutoka jimbo la Tunduru Masasi. Kutoka jimbo kuu la Mwanza. Kutoka jimbo la Shinyanga. Kutoka jimbo la Rulenge Ngara. Kutoka jimbo la Musoma. Kutoka jimbo la Geita. Kutoka jimbo la Bukoba. Kutoka jimbo la Kayanga. Kutoka jimbo la Bunda. Kutoka jimbo kuu la Arusha.
Arusha kwanza, simama Arusha.
Kutoka jimbo la Same. Kutoka jimbo la Mbulu. Kutoka jimbo la Moshi. Kutoka jimbo la Same. Kutoka jimbo kuu la Dodoma. Kutoka jimbo la Kondoa. Kutoka jimbo la Singida. Kutoka jimbo kuu la Mbeya. Kutoka jimbo la Iringa. Na kutoka jimbo Katoliki la Sumbawanga. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hayo ni baadhi ya makundi ambayo nimeyataja, lakini kuna makundi makubwa ya watawa wa kike, tungependa wasimame kwa pamoja.
Watawa wa kike wote, asanteni sana. Pia wapo watawa wa kiume popote pale mlipo. Wapo mapadri kutoka majimbo mbalimbali wakiwemo wenyeji wetu kutoka jimbo kuu la Dar es Salaam. Naomba kwa pamoja tusimame. Wapo wengine ambao wamewakilisha maaskofu au wenyewe ndio wasimamizi katika majimbo hayo, na naomba kwa namna ya pekee nimtambue uwepo wa Padri Thomas Kiangio, msimamizi wa jimbo la Tanga. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hayo ndiyo makundi ambayo ningependa uyafahamu katika kusanyiko hili zuri kabisa la kusherekea kilele cha miaka 50 ya WAWATA. Kwa upande wa serikali, niombe utambulisho huo kama tulivyoelezwa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wetu Amos Makalla aweze kututambulishia viongozi wa serikali walioandamana nawe Mheshimiwa Rais. Karibu.